Ni mimi Konje, nimeshukuru sana kwa sapoti yenu. Nimesaidika, niko hapa hivi, natarajia kwenda kazi. Nimeshukuru sana kwa sapoti yenu, asanteni sana nyinyi wote wenye mmeweza kunisaidia, ninashukuru sana. Mungu awazidishie, ninashukuru sana, asante.
Umesikia? Sitaki Wakenya wachange na sitaki msaada yoyote. Kitu moja tu nataka uniguarantee. My home is very big, alhamdulillah. Hautalipa nyumba. Sawa. Nataka ukikaa hapo ukae ni kaa uko nyumbani. Nitakupatia room yako na watoto wako. I will also offer to buy you vitu zenye ni end use yenye utaweza jisaidia. Hata ni wadogo. I will try kama tuwapeleka daycare, then we uende hata ujifanyie kazi zingine, shughuli zingine. But nyumba nayo nitakupatia. Room yako peke yako. Na mimi sitakaa kwa hiyo room. I have different places. So ni wewe utajimanage. Ni uniguarantee tu hautaleta hao watoto kwa street tena. Juu sitaki nikuchukue nikupeleke tena kesho yako ukuje hapa kwa street. It's very bad.
Unaona, tumeongea na kiongozi, hiyo ndo vitu yenye tumetoka kukataza hapa. Tukaambia kiongozi tumetaka tusaidie tupate nyumba mwezi mmoja.
Auntie, can you come? I come here.
Tukamwambia, akatuambia kama mtakubali kuchukuliwa, tukamwambia hatutaki kuchukuliwa kwa sababu yenye tuliona huko ilitosha, na tumemwambia vizuri, kama mtatusaidia tupate nyumba, sio eti tuende tena kwa mtu.
Hamwendi kwa mtu.
Hivyo ndio sisi tumemwambia hapa.
I rent houses for people. Of course, ni kama mkichangiwa pesa, si bado mnaenda kutafutiwa room.
Sasa hivyo ndo venye sisi tulikuwa tunataka tutafutiwe tu nyumba, lakini kuchukuliwa hatukuwa tumetaka hiyo, kwa sababu yenye sisi tumeona imetosha.
Yes. So mimi naenda kuwapatia room moja. Uko na mtoto pia wewe?
Eh,
Nitawapatia room moja. Siwezi wagarantia ati nitawapatia nyinyi wawili kila mtu room yake. Room moja si inawatosha? Kwa vile iko hii room ya nje. Sasa huwa mnafanya aje mambo yenu?
Kitu yenye tulikuwa tumeomba room, sisi ni watu machata. Unajua hakuna kitu ya kuficha ficha, ni heri tuseme ukweli.
Haina shida.
Vile tuko hivi, hatuwezi peleka watoto daycare. Sisi ni machatas, tuna wasichana.
Okay.
Kama tungepata room tuna chat, tunaleta wasichana wengine, hivyo ndo venye tuwa tunafanya. Kozi hao watoto siwezi kudanganya nitawapeleka daycare na daycare venye imechafuka hivyo wanaua watoto watu. Siwezi peleka mtoto daycare. Sisi ni chatas, ni kukaa tuna chat tunachukua pesa vile nimefanya. Ndio sababu tulikuwa tumeomba watusaidie kama tunaweza pata pesa na tuchukue room na vitu tujue venye tutasonga mbele.
So how do you chat? Unaenda kwa location kuchat na wasichana na watoto ama unatafutanga msichana wa kazi anakaa?
Halo wa Kenya halisi. Eh bana, niko hapa hivi bana, angalieni ya, tuko na Wakenya hapa na wako na watoto bana, na hii baridi, sijui tuone vile tutawasaidia, na wanasema tukiwachukulia tu nyumba hii nyumba hata ya 6 months watakuwa sawa. Huko hiyo ingine watahustle hadi walipe nyumba na vile watapata chakula. Wana watoto watoe hapa wa baridi na wapate nyumba. Hiyo tu ndio wanaomba kwa sababu ya watoto. Naona kuna watoto wawili pale, kuna mtoto mwingine amelala hapa juu ya baridi. Tafadhali hebu tuone vile tutawasaidia please.